Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumetoka kwenye kikao kikubwa kabisa cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Mbeya. Tumejadiliana masuala mengi, lakini mojawapo ni kwamba ni swala la bei ya sukari. Mkoa wetu umepokea tani kadhaa, maanake kuna watu wame kupitia bodi ya sukari. Nimshukuru sana Profesa Bagesi kwa kutusaidia kutuletea sukari takriban zaidi ya tani 60 ambazo zimeingia hapa mkoani kwetu Mbeya. Lakini kitu kikubwa ambacho ningependa nizungumzie kwamba sukari hii inatakiwa iuzwe kwa bei elekezi ya serikali, kwa sababu serikali imetoa bei elekezi kama ni kuuza kwake ni shilingi 2700 kwa maana mpaka 2800 ndio bei yake ambayo inatakiwa iuzwe. Lakini pia natoa msisitizo kwa wafanyabiashara kwamba wafuate bei elekezi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wameielekeza, na tumeona kwamba kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ametoa maelekezo wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote na viongozi wote wa serikali na chama tuweze kusimamia kwa pamoja kuhakikisha kwamba bei ya sukari inafuata taratibu ambayo imewekwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, yaani utaratibu ufuatwe. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara ambao watakuwa wanapenda kujitwalia faida kubwa kupitia programu hii ya sukari ambayo inaingizwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, naelekeza wakuu wa wilaya wote pamoja na viongozi wote wa serikali pamoja na kamati ya usalama kwa ujumla za wilaya waweze kuchukua hatua stahiki kwa wale watu ambao wanauza sukari kwa bei ya juu, na ikiwemo na kuwachukulia hatua kali za kisheria ili kuweza kukomesha kabisa jambo hili la kujichukulia sheria mkononi au kujitaka kujitwalia faida kubwa kwenye maeneo yetu haya ya mkoa wetu wa Mbeya.